Audio Flash kutoka kanisa la Anglican Nyakasangwe.
Anabii.
Atakushindia vita, atakuinua juu. Ndugu yangu wewe.
Amina. Wageni waalikwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwaya iliyoko mbele yenu ni Ebenezer Kwaya kutoka kigango cha Mtakatifu Yohana Nyakasangwe ambayo inalelewa na mtaa wa Mtakatifu Monica. Tuko mbele yenu kwa ajili ya kutoa shukrani zetu za dhati mbele zenu, lakini pia kuwasilisha nyimbo rasmi ambazo zimetufanya leo hii tuweze kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Audio Flash.
Fadhili zako zinadumu duniani, mbinguni, watakatifu wanakusifu, wema wako, fadhili zako zinadumu.
Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, tunaungana nao tukisema
Uinuliwe Yahweh, Yesu, umetukuka Bwana.
Yesu ukaniponya. Yesu,
Yehova Bwana wangu mimi, Yehova Bwana
Mkono wako tumeuona Bwana, kweli wewe ni faraja letu. Mkono wako tumeuona Bwana, kweli wewe ni faraja letu.
Yehova Bwana wangu mimi, Yehova Bwana wangu wewe.
Mkono wako tumeuona Bwana, kweli wewe ni faraja letu. Mkono wako tumeuona Bwana, kweli wewe ni faraja letu.
Shukrani Mungu kanisa.
Mengi kwao tafadhali.
Haleluya! Tusimame wote tena tumwimbie Mungu wetu.
Namshangaa Mungu kwa maajabu yake, kila mwanadamu anapewa riziki yake. Namshangaa ndio kwa maajabu yake, kila mwanadamu anapewa riziki yake. Namshangaa huyu Mungu si mwanadamu, huyu Baba hana upendeleo. Bodaboda wako wengi barabarani, ajabu yake kila mmoja anapewa chake. Bodaboda wako wengi barabarani, ajabu yake kila mmoja anapewa riziki yake. Huyu ni Mungu hana upendeleo. Mama ntilie wako wengi barabarani, ajabu yake kila mmoja anapewa riziki yake mwenyewe. Wana watoto kusomesha umo, na majumba kujenga umo. Wewe ni nani uingilie mipango yake? Wewe ni nani uzuie ratiba yake? Wewe ni mwanadamu wala sio Mungu. Wewe ni mwanadamu, usiingilie nafasi yake. Anayepanga ni Mungu. Na mushangaa Mungu maajabu yake anapewa. Yeye ni Mungu asiye na upendeleo, yeye ni Baba asiye na upendeleo. Ati tena amesema sisi ni mboni ya jicho lake, tena amesema sisi ni mboni ya jicho lake. Huyu baba ye kenda kwa yatima, kenda kwa wajane. Tena Mungu anapenda kusifiwa, tena Mungu anapenda kuabudiwa, tena Mungu uketi kwenye sifa. Oh, sifa zote ni zako Bwana, acha nikusifu milele. Sifa zote ni zako Bwana,
Acha. Asante sana kaka. Kaka. Haya.
Vijana wa Imani Kwaya tunamwimbia Bwana.
Tupige makofi, tupigane makofi jamani. Mbona tupige makofi? Tupige makofi jamani. Wapi kofi tukiwa kanisani leo jamani? Tupigane makofi jamani. Wacha.
Roho Mtakatifu akaniuliza, hivi unachokiona hapo unakiona kama ninavyoona au? Nikamwambia mimi naona kachumbari. Akaniambia waambie walezi hiyo ni kachumbari. Je, kitenge kipo kama hiki tuwapatie watoto?
Naomba siku ya Jumatano mwenyekiti wao aje, watashonewa jezi upya wote.
Ehe. Ehe. Oh, piga makofi. Ni maisha hiyo. Tupatie makofi. Piga makofi, ni maisha hiyo. Jezi mpya. Jezi mpya, jezi mpya, jezi mpya. Haya. Sasa mgeni rasmi nimemaliza wa kwanza eh? Haya, asante.
Awali ya yote naomba nimshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya furaha, siku iliyo ya shangwe kwa ajili ya kwaya yetu ya Ebenezer Choir. Na mambo mengi sana ya kusema, lakini nataka nimshukuru Mungu kwanza kwa kunipa mambo ya kuzungumza na Ebenezer Choir. Hayo nitasema baadaye. Kwanza niseme haya, niziseme kwaya zote zilizoshiriki kwenye tamasha hili. Kuna vitu ambavyo mimi binafsi nilikuwa najaribu kuviangalia, vilikuwa bado havinipi sana majibu. MC nikamuuliza, nikamwambia anamfahamu mtu anaitwa Makumbi Juma? Bahati mbaya hafahamu. Inawezekana enzi za Makumbi Juma huyo jamaa alikuwa hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Makumbi Juma alikuwa ni mchezaji wa Yanga, na kila mechi alikuwa hakosi kufunga goli. Na mimi nilikuwa ni mchezaji mpira sana. Kwenye dunia huko, si wengine tumetembea sana sana mno mno. Tunapoyaona yanafanyika leo, si wenzetu tunamshukuru Mungu sababu huko tulishapita. Bwana asifiwe. Kwa siku moja toka saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku, mimi lazima nivute sigara zaidi ya 70. Kwa siku moja sigara zaidi ya 70. Hizo pombe hizo ndio usiseme, manake mimi nilikuwa naitwa profesa. Nilikuwa profesa wa nini sisemi, tafuta nafasi yako ujifunze kaka. Bwana asifiwe. Kwaya zote nitamani ningewasimamisha baadhi yenu. Nyimbo zenu mlizoimba zote nimeandika hapo, lakini nitaka nijue nyinyi kama wanakwaya wa kikundi, mnajua hizo nyimbo zimetungwa kutoka wapi, na kama Biblia ni kitabu gani, na nini ujumbe wa nyimbo zenu kwako wewe umekugusa kwa kiasi gani? Hasa nitakuja na kwenu nyinyi, nitazungumza kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niwaambie kwaya hilo kwamba hizo nyimbo mnazoimba zinawapeleka wengine peponi. Nikikuuliza shetani ni nani, tutashindana hapa, tutashindana hapa. Hutanijibu kwamba ni nani shetani. Sasa mimi nataka nikwambie leo, shetani ni roho, hana mwili, haonekani. Na ili mtu shetani aje kwako, atakutumia rafiki yako, hata mchungaji wako. Kwa hiyo vitu kama kwaya mnataka mvijue na mviangalie sana. Tafuteni uso wa Yesu, tafuteni uso wa Mungu katika makundi yenu. Tafuteni wokovu. Sawa. Injili ya Mathayo, no, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, nanyi mkikaa ndani yangu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtapewa. Yaani hivi vitu visingekuwa shida kama watu tungekaa vizuri ndani ya Kristo. Sawa. Tumeshuhudia hivi vitu, watu ambao wanakaa ndani ya Kristo, jinsi yeye anavyofanya. Kwaya moja imesema hivi, fanya ya Mungu, Mungu atafanya ya kwako. Amen. Nilikuwa nawapa kwaya zote hilo nilikuwa nawapa kwaya zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa risala yangu mimi nataka nijibu kwa kupitia maandiko matakatifu. Kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Warumi. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 Tuanze na mstari wa 31. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8, tuanze na ule mstari wa 31. Tasoma mistari michache tu pale. Anasema hivi pale, kitabu changu kimeandika na wazo kuu kabisa, upendo wa Mungu katika Kristo Yesu, ndio kichwa cha habari. Anasema hivyo, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sijui kama mnalipata hapo. Na nifikiri mngekuwa mnge calculate hivyo mngekuwa vizuri sana. Tuseme nini juu ya mambo hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya. Yeye aliyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Ni nani? Kristo Yesu ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tutashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya hayo tunashinda na zaidi ya kushinda. Anasema mstari wa 39, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala yeyote wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipokea risala na kwa maelezo yote mlioeleza, mimi ni baba yenu. Leo sitasema chochote, lakini nasema nimelipokea risala yenu na kwenda kuifanyia kazi. Pamoja na hayo yote, lakini hiki kifungu nilichosoma kifanyiwe kazi kwenu. Hakuna kitu chochote kitakachotutenga na upendo wa Kristo, na hakuna kitu chochote kitakachozuia mafanikio yetu, isipokuwa ni sisi wenyewe tujizuie. Amen. Sikumbuki sana, sijui. Lakini nadhani siku moja nilikuja kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kuja Nyakasangwe, hamkuwa hivi. Sijui kama mimi mwongo, mwinjilisti. Kwa mara ya kwanza hawakuwa hivi. Maana ni kwamba wamepungua. Na napungua kwa sababu gani? Najua mara nyingi tunapungua kwa sababu ya shetani mwenye kazi kubwa anayeona palipo na mafanikio ya kazi ya Mungu lazima aingie. Na akiingia lazima sambaratishe. Ndio kazi yake. Huyo tumeambiwa hapa. Na ndio maana tumewaambia shetani ni roho. Shetani kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 amesema ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Akaenda akamchanganya nyoka, nyoka akaenda kufanya maasi makubwa sana ndani ya bustani ya Edeni. Na nyinyi ni bustani.
Msipokaa sawa ndani ya Kristo, Kristo atawaacha tu mwende. Yaani hawezi kuwazuia, atawaacha tu mwende. Mimi waombe, kaeni ndani ya Kristo kama nilivyosema hapo kwamba yaani chochote hakitaweza kuwatenga na upendo wa Mungu na upendo wa Kristo, kwa sababu yeye yuko kwa ajili yetu, si ndio jamani? Kwa sababu kwenye Injili ya Luka sura ile ya 19 mstari wa 10 anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa kumalizia, nazungumza na kwaya zote hapa, sehemu kubwa wengi tuna kwaya ile ambayo na nyinyi kwaya ya Upendo, ngoja niwapige kidogo. Kule mtaani kule hamuimbi hivi. Mimi mnaimba kweli mpaka na mimi nashangaa.
Nilisema mimi.
Hawa. Lakini zawadi yenu ipo. Mmenifurahisha. Mmenifurahisha, zawadi yenu ipo. Zawadi yenu nitawapa. Lakini nizungumze jumla. Jamani, kazi tunayofanya ni kazi ambayo shetani haitaki kuliko kazi zote. Hilo lazima mlijue. Sawa? Na adui yule alisema kitu nacho kinguoni mwako ni jamaa kukosea. Sawa? Yaani nataka nikwambie usishangae mchungaji akaja akakutongoza. Wewe mwangalie tu. Baba, huyu jamaa naye sasa amezidiwa.
Tupigeni makofi. Tumezinduliwa rasmi kabisa flash yetu na mchungaji sasa fungua tuone, je, imo? Wasio kama wamekuletea kama nani. Imo. Ah, makofi jamani, flash hapo. Ehe. Asante sana. Sasa hii flash ehe. Imejuaje? Sawa.
Ninyi mlionichagua mimi
Jamani, makofi mengi kwao jamani.
Baba fanya kazi ya Bwana, kwake iko taji ya uzima. Mama fanya kazi ya Bwana, kwake iko taji ya uzima. Kijana fanya kazi ya Bwana, kwake iko taji ya uzima. Bure.
Yeah, makofi mengi kwao jamani, watoto hawa mabinti wazuri kabisa. Pigia makofi, ongeza makofi mengi.
Kimbia dhambi, kimbia dhambi, usikimbilie dhambi, kimbia dhambi, kimbia baba,
Dhambi kama asali, usikumbatie dhambi kama dhahabu. Ukifikiri dhambi ni tamu kama asali, ukifikiri dhambi ni nzuri kama dhahabu, dhambi siyo tamu, nakwambia, dhambi inaua, dhambi inatesa, dhambi yaangamiza. Sikia nikwambie, dhambi siyo tamu, nakwambia, dhambi inaua, dhambi inatesa, dhambi yaangamiza. Sikia nikwambie, yelele, yelele. Taji imewekwa tayari, taji kwa ajili yetu. Taji imewekwa tayari, taji kwa ajili yetu. Tukimaliza kazi tutavikwa taji, taji ya ushindi. Twendeni tukavikwe taji kwa kazi tuliyofanya. Twendeni na watoto wetu tukavikwe taji. Twendeni na waume zetu tukavikwe taji. Twendeni, twendeni na wake zetu tukavikwe taji. Twendeni, twendeni na vijana wote tukavikwe taji. Twendeni, twendeni na wachungaji tukavikwe taji. Twendeni, twendeni. Twendeni tukavikwe taji ya ushindi, maana baada ya kazi ni ujira. Twendeni tukavikwe taji wapendwa. Haleluya!
Mkoi TV.